Banamuke ba Bulaya basha kushindakana. Anakuya kutafuta mwanamke wa mupole mwenye atamujengea nyumba bien. Yes, but mwanamke akienda wanasema iko desperate. Anakosa nsoko Bulaya, sha kuharibisha maisha yake Bulaya. Anaenda kuoa, yeye ndio anaenda kuoa sasa. Hi guys, welcome and welcome back to my YouTube channel again. My name is Marcial Greenflower. You choose which one you want to call me. It's all good. So, question of the day. Kama mwanamke anaenda kwa Afrika kutafuta bwana, eko desperate. Soko inamwisha Bulaya. Lakini mwanaume akienda kutafuta bibi Mwafrika, haiko desperate. Ah, huyu mwanaume manake banamuke ba Bulaya basha kushindakana. Anakuya kutafuta mwanamke wa mupole mwenye atamujengea nyumba bien. Yes, but mwanamke akienda wanasema iko desperate. Anakosa nsoko Bulaya, sha kuharibisha maisha yake Bulaya. Anaenda kuoa, yeye ndio anaenda kuoa sasa. What do you think about this kind of talk?
This
Because me and Awe tuko actually tuko good example to talk about this because we are in it. What do you think about this? When I talk, they say I talk too much. You too. Ongeza yako yako tushikie.
No, Milangwa, this is my opinion. Everybody will have our opinion. If you want, write your own down in the comment. Be kind when you are writing comment.
They should keep it clean because this is a very, very kila mtu a very sensitive nani topic kuongelea actually, because hautapenda mtu kukola seni desperation.
We go block you. From I think like this. Soko. Soko vile wanaita soko. Iko fashi yote.
Eh, Unakosa nsoko Bulaya, unaenda kupata nsoko, kutafuta nsoko Afrika, unaenda kuoa, we njo unaenda kuoa, njo kisi wanasemaka.
Ah no. Okay. Soko vile watu wanasema soko. Soko iko fashi yote. Mubulaya mko soko, kwa Afrika uko soko. You can get married in Africa, you can get married in Europe. You understand? Yes. It depends. This one. If you want to get married here, if you find the right person, the one you find like this is for me, hapa mu Europe, mu Amerique, mu Asie, mu Australie, hakuna problem. Ku Indonesia kama ni wapi kule kwingine, utaolewa kule, hakuna problem. Wakopata.
Unaona ku mwingine anaweza kala pale anasema, ah, banamke bazuri hivi walikosa babwana Bulaya, manake washakuharibisha reputation yabo kule, njo maana wanatelemuka kule.
No, mie mi nawaza ni ukipate mtu mwenyewe ye unajishikia utajenga naye.
No, habako sérieux, banakuchezea maisha, banakuwa tu beko na kuchezesha chezesha. Sa unatafuta kuongea na vitu vya sérieux, anageuka. So we uikale wanze kuchunga ule muntu njutu ni wa Bulaya, ushende kutafuta bwana Afrika nju batakucheka.
No,
nju batakukola kama uko desperate.
No, bale benasema bekunasema out of just kusema bekunasema sema bajue benye benasema kwa juu nabo bekuna experience yabo na kuna experience yako. Bwana naye kitoki anaenda kwa Afrika, anaenda kutafuta bibi, eko na experience yake.
Lakini yeye haiko desperate.
No, kama vile garçon mwingine kwa hapa anaolewa na fille, anapata fille hapa, bibi hapa. Unaona, beko na experience ya kuachana. Ule akaenda kwa Afrika ina kenye kilimpeleka kwa alipata mtu wake kwa Afrika.
No, arenda bwana karenda kule kwa Afrika kutafuta bibi jile. Alienda kutafuta mwanamke mpole. Shinjo bana claim kama shi banamke ba Bulaya tuko bashindakana.
Mbele mwanamke kwenda kutafuta kupata, haina hata kutafuta kupata bwana kwa Afrika haina kukosa nsoko. Kama vile ningempata hapa na njoo vile ningempata kwa Afrika.
Uko mzuri aye ulikosa bwana hapa Bulaya.
Haina kukosa nimi akupate mtu mwenye uko nani muko nani muko nini mwenye mnasikilizana njoo ripima na hapa.
Nju beko ba mingi, beko ma Paris, beko ma Australie, beko ma Londres, mwima inchi zote vraiment ulikosa bwana unaenda tu kuangukia tena kwa Afrika kwenye tulitoka.
Hakuna problem. Muntu ashikukose Marcel hapa batu naka batu hapa beko mu Norvège, mimi nasema mu Norvège, batu ku Londres, batu mu Paris, batu kuna pima fashion.
Unaona? Haina sema mtu anapima tu mpaka hapa mu local umo mwetu mu Norvège, Oslo wala Matronde wapi, hapana. Watu wanapima fasha kwa chana, no? Ni kusema shikupate mtu mwenyewe anaweza kajenga anajishikia na ule mtu naye anajishikia anaweza kujenga naye pamoja. Kama ni mwanamke haina sema iko nini?
Ase desperate.
Ashina desperate.
Desperation.
No, ashina desperate. Ile haina njo vile. Kama ni mwanaume haina desperate. Unaona kama kunakuwa ni kitu kenyewe, kunakuwa ni nani? Ni kutafuta tu kuminimize.
Kuonea banamuke ya. Beko na minimize banamuke.
Ni kutafuta tu kuminimize mtu akusema we mwanamke ukiende kwa Afrika ni kukosa soko, mwanaume akiende kwa Afrika it's okay. Abina mzuri, abina ta.
Njubo banatafuta toleo na bavayu wenye beko hapa beko abako basiri baki eko na kuchezesha chezesha nju baone kama uko desperate.
Njua nini sasa?
Kama unaenda Afrika kutafuta wanani wa serie, maanake uko desperate.
So why Why not? Boy not bale ba garçon na bo aba benye beko in this Europe, in this Africa, in Asian, in Australia, in America, bo beko nenda it's okay.
Bo banenda tafuta banamuke ba
Njua nini shi ba fille tukiende abina okay.
ya bo banenda kutafuta banamuke ba well mannered.
Sasa we shi tunaenda tafuta banaume ba
Unasikia? Shi tunaenda kutafuta wanaume ba kwenda kuonea.
Hapana.
Njo kisi wanasemaka. If I'm lying, guys, put it in the comment section.
No. Ule utamwonea ule mwenye utamwonea miaka ngapi?
Give us your own opinion about this.
Mtu nakishe mbulaya na kalamkaka. Mtu kimtoshe kwa Afrika. Kwa watu wengine wanakala kwa Afrika masebe banaishi kama vile tunakala kwa Bulaya. Na kila mtu tu tunaenda kutosha kwa Afrika sema ni njoo anafika Mbulaya sema nakalamuka wala anakuwa hivi na hivi maisha ina change. No. Kuko batu beko okay, they are okay kwa Afrika.
But unajua wewe peko unajua mindset ya shi Baswahili, tunakuwa tunawaza tu akili yetu kaa inakuwa isha kukunjama mimi sijui.
Akifika huku
Njo kisi Baswahili bamingi wanakuwa banawaza, sio bote anyway, but Baswahili bamingi wanawaza kama mwanamke unaishiwa Bulaya njo maana ulienda kwa Afrika kutafuta bwana.
Tuseme mwanaume anaishiwa na mwanamke anaishiwa. Tuwezi kusema tu ni mwanamke anaishiwa. Tuseme tu watu wote wanatoka kwa Bulaya
Manake mindset ile ya kusema wanaume wanaenda kule nje kutafuta wanamke bapole ni mindset ya it's not really good.
Haina mtu ashende tafuta mbele mwanaume ashende tafuta mwanamke mpole, anapata mwenye anapendana naye. Kama we mwanaume, unakomprendre? Kama we mwanaume unaenda tafuta bibi yako kwa Afrika, sio unaenda tafuta mpole, unachana na bakashindana ba Bulaya. Na yeye atakuwa Bulaya. Pale unamleta shina yeye anakuwa Bulaya.
Na atashindakana na atasirimuka na kwa saishi.
Shida anakuwa mwa Europa, anakuwa wa Amerika, anakuwa wapi? Shida anakuwa tu sasa bale bengine.
Yeah.
Unaenda kutafuta mtu mwenyewe una find out like huyu ndio mwenyewe mitekala naye maisha yangu. C'est tout. Ikwe kwa mwanamke, ikwe mwanaume. Una comprendre? Hakuna mtu anashindikana. Kuku banamke ba mzuri benye banakatala banaume hapa mu Europe, banenda kuolewa kwa Afrika.
Njoo haiko abina maana kuolewa na bwana mwenye ko haiko sérieux, anakona tu eko na kuchelewesha miaka 5 10 eko na kuchelewesha.
Kuku na bengine banabakia kwa Afrika. Na Marcel, kuku banamke benye banabakia kwa Afrika, bakuye kuku bulana bale babwana na kuku babwana banabakia kule kwa Afrika. Haina tu njoo ya kuleta mtu huku wala kupeleka mtu kule, ni upendo. Napata mtu mwenyewe muku capable ya kuikala pamoja kama bibi na bwana, c'est tout. Kuko umu mu Europe tuko na benyewe na olewa beko na ba divorcer. Unakuta mtu anaolewa na mtu mwingine ko divorcer. Ni kusema ule fille anakosa nsoko njo panaenda kuolewa na ule divorcer. No, ashikose nsoko.
Hapana.
Una comprendre?
Njo kwenye arangukia mapenzi.
Anapata mtu wake mwenyewe ko divorcer, mais ye naye binenda bien, banaendelea. So utakuwa kusema oh divorce ya mwanaume akiende kutafuta fi biko bien, ya fi kwenda kuolewa na divorce garçon bababo abina bien.
No, habina bie vya fille vyote vinakuwaka vya mbaya in our community anyway.
No, ile ni kuminimize batu. Kama mtu anapata nani yake, bibi yake, bwanake, mtu mwenyewe beko bien, njoo na asha kupima umweniwe, asha kupima, yeye anasema ashikupima, asha kupima, ashikupate.
Yeah.
Bile vitu vya kusema sema oh bibi anaenda kuleta mwanaume kwa Afrika ni kushindikana.
So for
Est-ce que unaona hii mansula vraiment, eh? Hata yenye banashindikanaka. Utakosa hata mtu mwa hivi, utakosa hata mtu mwa hivi. Unasema acha nibebe tu.
wabule hata mwenye divorce 10 fois umunyangulu mweke abazee bote bashakuyalo mubulaya.
Acha nibebe ko tu.
Jile tena unakuta kuko banamuke wenye wanafuatilia watu wenye beko naongea hii maongezi, anakuta miaka iko namsogeza, anaanza kwa 40 50, inaanza kwa eko tu asha kuikala tu hapa, sema o bashimwambia se eko desperate, chance kuna mpita tu hivi batamcheka.
Kuko banamuke. Asi akiende kwa Afrika ni si. Asi akiende kwa Afrika ni si. No, Marisha, mie kama mtu eko kunyumba uko single, you are ready, eh?
Yeah.
Uko ready kusumbana na mtu wa sérieux, unatafuta maisha endelee kumbele, eh?
Yeah.
Akwe Asie, akwe Europe, akwe Amérique na huko kwa Afrique, mukwe wapi, internet ishafika mbali, batu benasumburia. Kama uyaonaka mwende monane, ulize batu mafamille, mujuane juu ushende lokota lokota, ushende lokota lokota, hakuna problème. Ushikala sema oh, njuu batu they will laugh at me, they will think that market haina. Kama market haina ko, kama unawaza sema batakucheka, olewa na bale benye bekwako, bengine ba divorce, kuku batu beko divorce, kuku batu benye bako wake bekwako beko, benatafuta batu bakuishi nabo, kuku bengine nabo aba, bale benye unasema bavayu nabo benatafuta batu bafanye bakwe sérieux.
Bazee. Jire wale banafika kata 50 angariki ako sérieux.
No. Hapana masa, kuku batu nabo beko kule nje.
Jire vaut mieux nende kwa Afrique nijitafutie bwana kuliko kubakia hapa na mtu mwenye haiko sérieux. Unajua bule aujue shiku atageuka kole mtu make ye ni kwenda kupendana na barafiki yako, kwenda kutoka nje, kwenda aujue kata kuletea kinini munyumba.
No, unaweza kamgeuza. Na bile vya vile vya mbaya. Na bile vya vile mbaya. Mimi nasema ni
Unasiki kuzalazala nje na hii Bulaya hii mabana bana, nini ni child support, child support.
bana bidrag, child support.
Mtu hawezi viweza vitu ya vile.
No, mi nasema mu cadre ya kusema mtu iko ashina ashafika kubusere ya kwenda kuoana, me munapendana. Na unaweza ka kusumburia naye, munaangalia vile mnaweza kuendelea kumbele. Ka unaona huyu mtu ashina na masolo ya kwenda forward than only this friendship, only this friend, we are friending each other, hakuna kwenye tutaenda. Njoni na utabakia naye. Kuko kama wewe unajishikia siko prête ya kuikala na mtu kama mubukweri, usipoteze muda wako na ule mtu.
Yeah, simple.
Umwe uende kwa Afrique, uulize batante bako. Vent my love. Omwa Marcel, omwa mtende kwa Afrique, ulize ba famille yako. Huko na ma network kule, batu wanaweza kako
Ya njuu kwa Afrique tuliacha ko mafamille zingine and they know kama huyu garçon ni mtoto mzuri na uko mtoto mzuri unataka mambo ya sérieux na bana ba connect.
na yeko sérieux.
That does not make you to be desperate.
Kama biepe. No, kama biendeke abiendeke, kama binendeka binendeka.
Binendeka, esimbi esimbi.
Kuku batu beko mwibula, people they are here in this Europe, they took their partner from Africa, Asian, American, America, I don't know, Australia, they are living together.
Yeah.
Stop staying there saying, oh, barenda kuleta babwana kwa Afrika. Na mwe benye mrelwa na babwana bapa. Babana tena babo pamoja.
Problem, banakosa amani. Sasa wapende kuonekana beko desperate kwa Afrique. Oh God. Anyway, guys, drop your comment as usual in the comment section. Tell us what you think about this topic. Do you think it's desperation for us women kwenda Afrika kuleta wabwana? Wala unawaza ni nini?
Bya banaume it's okay.
But banaume boni okay, anaenda Afrika, anaenda kutafuta ni mwanamke wa mpole, wa nani, wa manière za bien, make ye wa kujenga kwa mwenye atamkuya bibi wa mzuri. Ye mwanaume akienda kule ça va, mwanamke no, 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 it's a no, no, manake ashashindakana kule, ashaharibisha maisha yake. My advice is that kuliko kuikala hapa eji kunaenda, ushaikala tu asema oh bashikucheki. My friend, make up your mind now. And mtu ashikulande kama ni nini, ni desperation, because as fine as we are, hatutakosa bazee, hatutakosa badivorce, hatutakosa batu basérieux hapa Bulaya. Ezalaki kaka shua. Njuu hawezi kuolewa na mtu mwenye haiko sérieux hapa, na unajua njuu batu wa mingi muna end up kubabebea mamimba, muna end up
Kuforce tu mutu.
kuforce, unaforce kitu na unaenda unafika mu 10 ans utajibunka, unajibunka, unakwala bintu abiende tena, utafanya nini?
Bya kuforce.
Vaut mieux ka uliendaka Afrique kutafuta partner kuliko kuikala hapa kwanza kudeal na watu mtu mwanaume mwenye haiko sérieux.
Ile mindset ya vile tuyache. Ku batu bashakwenda ma Afrique, ma 40 ans passé, beko na babibi na babwana munyumba. Ibi bitu abikwanzake mushie. Biranza mube batu barikwaka mu ma Europe, mu ma Amérique, mu ma Londres depuis zamani, ma Australie, banatelemuka kwa Afrique kufa nini? Kubatafutia babwana, ba muyombe tu banani tuko nabo. Tunajua batu ba mingi, haina shiba kwanza. Na kama unaikala munyumba sema oh batakona, unaenda kwa Afrika kutafuta batakucheka, unashiriwa.
Batakucheka.
Ni wewe mwenyewe una mind, unaikala mu mindset ya bale batu. Bale batu beko nendela maisha yabo. They are continue.
Utatula.
Beko na continue na maisha yabo. Saa zingine beko tu pale bena kulanda bongo na basta kuoa, hakuna kwenye batenda na wewe.
Kama unapata kwa Afrika, panda Ethiopia Airline, panda Qantas.
Ile hata kama natula kuna shida, sinjua hapa Bulaya banasema it's not everybody that has to get married.
Panda Ethiopia Airline, panda South African Airline.
It's not everybody's portion to get married.
Kama utaenda kwenu ku Zimbabwe, if you are going to your home, Zimbabwe, Malawi, Congo, Burundi, Rwanda, fashion, go.
Ende kutafuta partner.
And it does not mean paka kwenu ku Congo.
Stop.
You can find an African Unaweza kapata munaja boy, unaweza kapata munani Muzimbabwe, unaweza kapata Mtogole.
In another country.
Tout le monde, nous sommes des Africains. Quand utafuta kolala na Mwafrika, at the end of the day na bazungu bekwako, mtu atatulaje?
Oui.
Bazungu bapapa bekwako hapa beku manyumba ba pension.
No, pia unajua kuko hii mindset ya kusema ukiolewa na mzungu pia unaishiwa.
Ah, sasa mtu afanye nini?
Manake we mubeushi ushakuharibisha reputation yako.
Sasa mtu afanye nini? Mtu afanye nini? Ile ni mabitu tu bya batu kusema if you want to get married, married with who you want, when you want, where you want, that's all.
Yeah. At the same time, remember ile ya kusema mwanaume akienda kule kwa Afrika anaenda tafuta bibi, anaenda tafuta mtu wa mpole na mwenye atajenga, ule naye atamleta huku, atakuwa kama sie.
Thank you. Bashakuyaka bekwako, bekwako tunabajua bamingi, mwe bote na mwe mnabajua benye barenda kuleta babibi asema ni bapole kwa Afrika, banafika hapa bashakuwa bonjo, banakwata batokea ba Jackie Chan kupita shi benye barachapa.
At the same, yeah. Bana batokela batente.
Na shi na mwe bale shi tu nenda tafuta babwana kwa Afrika kubaleta hapa. Let be kind to them, let's be nice to them.
Yeah.
Hapana kakitu kaloko, nilikuleta, nilikuleta weye, kama mi hapana, kama uko hivi, mwache bia vile. Unaleta mtu kuroho mzuri, ikala naye kuroho mzuri.
Yeah.
Kama kutafuta ungemwacha lake kule kwabo, kama vile naunge unaleta fiase mupole, atakuya hapa nitokele Jackie Chan, umupende vile.
Yeah. Yeah.
Uracha benye ba Jackie Chan benye balikuwa ba master hapa, unaenda kuleta mwingine na kutokela kufanya mafilmu. Tuache hivi vitu, acha watu wapendane muamani. Kama nakuita kwa mariage ya batu asema ntoka kwa Afrika, nakuita wende, hapana kwenda kamlomo.
Asa unaenda kumwangalia kama nafanana je.
We acha wende kakune fanta ufanye meno utafanya, nakuita peleka kado kunaisho toke nde kwako. We utazala na we batoto kesho kesho kutwa, batatafuta nsoko bien na utenda kuowesha batoto wako saa zingine kwa Afrika wala hapa, batu bataanza kukucheka na wewe sasa vile unaanza cheka batu wengine.
Yeah, right.
Tuacheni banduku.
So guys, thank you so much if you have been with us until now. Don't forget to subscribe, hit the notification, you'll be notified anytime I post a video. And remember to comment, let us know your own opinion, and share.
Yes.
Share is caring. You'll be helping us. You'll be helping this channel. Muki subscribe, muna share, you'll be motivating me. And don't forget to follow my sister on her name on the screen. Go and support her.
Yes.
She has her own channel of natural hair, everything that has to do with natural hair.
Yes.
Follow my sister, okay? So thank you very much. I will see you in my next video.
Thank you.
Bye.